Mubaya tena mubaya sana, kumwacha kamwana kako peke yake ndani kamelala.
Basi bwana walimwengu, baada ya kusemekana kizazi cha sasa hakimjui Mataluma, tumeamua kuingia kitahani ili kuhakikisha swala hilo.
Yaani sikumfuatilia, nimeusikia wimbo. Kwa hiyo sio kila wasanii muda mwingine watu wanakuwa wanawasikia afu wanawafuatilia sana. Maana utakapofuatilia maana utoe kitu kingine labda.
Simjui.
Lakini mwimbaji.
Simfahamu kwa kweli. Yeah.
Unadhani kwa nini labda pengine wewe Mataluma umjui na amefanya mziki muda mrefu, kipindi cha THT, kipindi kile kina Bang Bang wanatoka kina Barnaba, Mataluma naye alikuwepo?
THT tunamjua Barnaba, tuna kina Lina. Na wengine wengine kina Jolie. Yeah, lakini hao wengine wakina Mataluma labda kama alikuwa dancer.
Mataluma unamjua?
Mataluma mimi simpati.
Au mjui Mataluma?
Mimi namjua.
Wewe unamjua Mataluma?
Yeah.
Wimbo wake upi unakumbuka?
Mama Mbaya.
We mama mubaya.
Kumbe ndio Ndio huyo kumbe.
tena mubaya.
Hii mama mbaya tena mbaya sana. Sijui chako na sete yake ndani kamelala.
Unadhani amefeli wapi mpaka hao kwa wamepoteza memory?
Labda kuwa anapata airtime ya kutosha.
Labda afuatilie muziki wa Bongo, si unajua? Bongo Flava sio muziki wake favorite ndo maana.
Lakini mtu akikwambia Mataluma mfahamu ni dharau, kejeli au nini?
Hamna, sio dharau wala kejeli, kwa sababu huwezi kumfahamu kila msanii.
Yaani sikumfuatilia, ila huo muziki nishakusikia, nishakusikiliza sana, nishauenjoy basi.
Simfahamu.
Msanii huyo alikuwa THT.
Simfahamu, sifuatilia, yani kiufupi sifuatilia Bongo Flava.
Lakini Mataluma ni msanii mkubwa, kuna mtu asifahamu Mataluma wewe?
Of course ni msanii mkubwa, sema kudumu sana katika game. Toa ngoma mbili tatu hivi afu akapotea moja kwa moja.
Unajisikiaje au ungekuwa wewe msanii alafu watu wanasema hakujui na ushafanya mziki na ushafanya mziki muda mrefu na hivyo, wewe ungejisikiaje?
Kwa duniani unajua sio kwamba kila mtu kaletwa kwa ajili ya kufanya kila kitu. Kila mtu amekuja kwa purpose. Kwa nitaelewa tu kwamba sio purpose yake duniani, sio lazima, sio kila mtu lazima akujue wewe.
Tumpe nafasi, Mungu amsaidie kaka yetu, ajitahidi tu kujibrand kwenye yani ajitahidi kujiweka kwenye side nzuri ya industry yake. Kuna maana kuna sides, you know, kwa akae kwenye upande sahihi ili ajulikane na jina lake Mataluma.
Refresh.